Na Baba yetu ketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Utukuzwe Mungu, wewe uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo wala tuyawazayo katika mioyo yetu. Utukuzwe Mungu uliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Utukuzwe Mungu uliyemtuma mwana wako Yesu Kristo, uliyemtuma ulimwenguni ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Utukuzwe Mungu uliyetupa siku nzuri ya Jumapili ya leo, tuweze kukutumikia wewe, tuweze kutafuta uso wako, tuweze kulitumikia kusudi lako chini ya uso wa dunia. Tunakushukuru Mungu wetu mwaminifu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu mkuu, maana ndiwe Mungu utendaye kazi katikati yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya 12 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii kumaliza mwaka 2023. Umetutendea mambo makubwa katika mwaka 2023. Umetutendea ishara, miujiza na maajabu. Umetutendea mambo makubwa Bwana. Baba, umetutendea mambo makubwa. Hatuna lugha nzuri ya kuweza kusema, lakini Mungu wetu umetutendea mambo makubwa na ya ajabu. Na hivyo tunakushukuru kama neno lako lisemavyo ya kwamba e Bwana Mungu wetu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu, hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Baba yetu, na huo ndio uhalisia ambao mioyo yetu inaweza kusema mbele zako. Umetutendea miujiza mikubwa mwaka 2023. Hatuwezi kuyahesabu Bwana mambo makubwa uliyotutendea. Sisi tunakurudishia Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Asante kwa neema yako ya wokovu. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa mkono wako ulioinuliwa kwa ajili ya Jumapili ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo umetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na kwa neema yako imekupendeza kutupa nafasi nzuri ya siku nzuri ya Jumapili ya leo. Wengine wetu ni siku nzuri ambayo tunaenda kwenye makusanyiko yetu kwa ajili ya kukuabudu wewe Bwana, lakini tunaomba neema yako sasa Bwana iwe pamoja nasi. Kila kusanyiko ambalo watoto wako wanaenda kukusanyika katika roho na kweli, Mungu wangu ninayekutumikia, ninaomba ukaonyeshe mvua ya baraka, ninaomba ukawahudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zako ziwe juu yao, utukufu wako uwe juu yao, neema yako iwe juu yao. Mungu unenaye usiache kunena nao. Na mimi ninakubariki Baba, ninakutukuza kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Majira haya na wakati huu ni majira mazuri tena Baba, tunataka kwenda kusikia neno lako la kinabii. Sisi tuko tayari kwenda kusikia kutoka kwako. Mioyo yetu iko tayari kusemeshwa nawe. Mioyo yetu iko tayari kupokea kutoka kwako. Karibu Bwana ukatuhudumie sawa sawa na wingi wa fadhili zako, katika jina la Yesu Baba tunaomba, amen. Pendo Bwana Mungu, kwanza nina kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya mkono wake wa neema ambao umeendelea kutembea nasi leo, ikiwa ni siku yetu ya 12 ya mfululizo wa maombi yetu ambayo tumekuwa tukitembea nayo, maombi yetu ya kinabii ya kumaliza mwaka 2023. Tumemwona Mungu kwa kweli. Wewe ambaye yamkini leo ndo siku yako ya kwanza kusikia maombi haya, bado hujachelewa. Ziko siku 28 ambazo unaweza ukaungana pamoja nasi ukaweza kutembea pamoja. Ziko siku 28 mbele yetu, na ninasadiki kwamba Bwana anaweza akakutia nguvu na wewe ukaweza kushiriki kwa sehemu. Mimi nisingetamani kwamba tumalize mwaka huu, tumalize maombi haya wewe bila kushiriki. Ninatamani sana wewe uweze kushiriki kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo Mungu ataweza kukusaidia. Natamani mpendo wangu uweze kushiriki katika safari hii nzuri sana ambayo Mungu ametupa kutembea pamoja. Sitatamani kabisa wewe ukose nafasi ya kuweza kushiriki angalau kwa siku kadhaa. Ninadhani itakutia nguvu pia. Tumekuwa tukifanya hivi mwaka kwa mwaka na tumeendelea kuiona neema ya Mungu ikitusaidia sana. Tumekuwa na madhumuni makuu manne, madhumuni makuu manne ambayo tumetembea nayo kwenye maombi haya. Dhumuni letu la kwanza, tumekuwa tukiomba rehema mbele za Mungu na utakaso. Kuna namna ambavyo hatujasimama vizuri katika kulitumikia kusudi la Mungu mwaka huu. Wewe ukijipima katika mizania ya Mungu unaweza ukajiona mwenyewe. Warumi 3:20-23 nasema sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa namna moja au nyingine, unaweza ukakubaliana na mimi, kuna mazingira hatujaweza kulitumikia kusudi la Mungu ipasavyo, na ni mapenzi ya Mungu kwamba tumtumikie Mungu. Paulo anazungumza kwa lugha fulani katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema kwamba imetupasa sisi kumtafuta Mungu hata kama ni kwa kupapasa papasa, lakini tukamwone. Ingawa yeye ni Mungu ambaye hayuko mbali na kila mmoja wetu, ni Mungu aliye karibu. Yeye mwenyewe Mungu anasema kwenye Yeremia 23:23, anasema mimi ni Mungu niliye karibu, mimi si Mungu aliye mbali, asema Bwana. Kwa hiyo Mungu wetu pamoja na ukaribu ambao amekuwa nasi, lakini unaweza ukakubali mwaka 2023 hatujalitumikia kusudi lake kwa ukamilifu. Kwa tumekuwa tukitumia sehemu ya maombi haya kuomba rehema mbele za Mungu. Lakini jambo la pili, tumekuwa tukitumia nafasi hii kumshukuru Mungu yeye aliyetembea nasi mwaka huu. Kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Kuna mambo mengi, na naweza nikakupa mfano mambo matatu ya haraka haraka. Jambo la kwanza, tunaweza tukamshukuru Mungu jinsi ambavyo amekuwa mwepesi kutusamehe uovu, makosa na dhambi mwaka huu. Jambo la pili, tunaweza tukamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotujalia neema ya kuingia na kutoka katika mwaka huu. Kuna namna nyingi Mungu ametusaidia kuingia na kutoka. Tumeweza kufanya majukumu yetu binafsi, tumeweza kufanya kazi ya Mungu, tumeweza kufanya hili na lile, kwa Mungu ametusaidia. Lakini jambo lingine ambalo tumeweza kumwona Mungu ametujalia neema ya kukaa na amani hata kwenye taifa letu. Nafikiri tutakuwa na session maalum kwa ajili pia ya kuliombea taifa letu na kuliombea kanisa. Nafikiri wiki ijayo Mungu atatupa neema hii. Lakini haya ni mambo ambayo tunaweza tukamshukuru Mungu. Wewe binafsi unaweza ukajitathmini katika mwaka huu, kuna lipi unaweza ukampa Mungu shukrani? Unaweza ukaungana pamoja nasi pia leo kwenye siku ya 12 ukamshukuru Mungu. Lakini jambo la tatu, tumekuwa na dhamira ya kuomba neema ya Mungu iongezeke juu yetu ya kutusaidia mwakani. Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji neema ya Mungu iongezeke juu yetu, itusaidie mwakani, itusaidie kuishi maisha ya utakatifu, itusaidie kumtumikia Mungu kwa uaminifu, itusaidie tuweze kutembea vizuri na Mungu. Jambo la nne, mwishoni mwa maombi yetu tarehe 24 mwezi wa 12 ndio siku ya mwisho ya maombi yetu. Siku hii tutaenda kufanya jambo la kinabii, tutaenda kuweka agano la kumtumikia Mungu. Katika hili kwa siku 8 tutatumia tarehe 25 mpaka tarehe 1 kufanya maombi maalum, na nitaenda kukufundisha pia kitu cha msingi sana ambacho Mungu alinifundishaga tarehe 22, tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mungu amenipa neema, huwa nina desturi ya kurekodi vitu ambavyo anapenda kunisemesha. Tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 na jambo Mungu alinisemesha kuhusu agano. Nitakupa ushuhuda huu na nitakufundisha namna nzuri ambavyo Mungu anaheshimu maagano. Mungu anaheshimu maagano. Lakini pia utaweza kuelewa agano ni nini na tunaweza tukatembeaje. Ninakumbuka Mungu alinikutanisha na mtu tukaweka agano la kumtumikia yeye, ndipo akanisemesha mambo haya makubwa sana kwa ajili ya kumtumikia yeye. Kwa hiyo tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya agano, na nitakufundisha pia nini maana ya agano na uweze kujua kimsingi umuhimu wa kuweka agano la kumtumikia Mungu. Leo tena, pamoja na hayo maombi manne ya msingi, wewe sasa utaweza kuongezea nyama nyama kwenye hayo maombi, ujue nini ambacho unaweza ukaongezea. Leo ninataka nijifunze na wewe somo ambalo tutatoka hapo pia na kitu cha kuombea. Leo ninataka nijifunze nawe kuomba kwa kupitia maandiko, uombaji wa kuomba kupitia maandiko. Mpendwa mwana wa Mungu, kimsingi hatuwezi kuomba vizuri kama hatujajawa na neno la Mungu. Na nadhani niondoe jambo hili kwenye fahamu za watu. Watu wanafikiri kuomba kupitia andiko la Mungu ni lazima wakariri maandiko, au neno la Mungu ni kukariri maandiko. Naomba nitoe ufafanuzi mzuri uweze kunisaidia, uweze kunielewa mpendwa wangu. Maandiko au neno la Mungu limegawanyika katika mazingira makuu mawili. Lakini katika yote mimi ninataka niseme vyanzo vya maandiko vinatokana na namna tofauti. Mojawapo ya chanzo cha maandiko ni kile kitendo cha mtu binafsi kukaa chini na kujifunza neno la Mungu, kusoma Biblia. Hicho ni chanzo kizuri cha kujua maandiko. Lakini kuna watu hawajui kusoma na kuandika. Watasomaje maandiko? Hawa watu kuna chanzo cha pili ambacho wanaweza kakipata, kusikiliza mafundisho. Unaposikiliza mafundisho ya neno la Mungu, maanake neno linakaa ndani yako, na hii ni njia nyepesi pia ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kupokea neno la Mungu. Lakini chanzo cha tatu, Mungu anaweza akawa anakusemesha wewe binafsi na nafsi yako. Kuna namna nyingi Mungu anaweza akakusemesha. Mungu hawezi akakusemesha kitu ambacho hakiko kwenye maandiko au hajawahi kukifunua kwenye maandiko. Nadhani ni nadra sana, ni nadra sana. Siku zote Mungu anapo, unajua mpendwa mwana wa Mungu, Biblia ni mkusanyiko wa maneno mengi ya Mungu ambayo amejifunua kwetu. Ndio maana kila wakati tunasisitiza jifunze Biblia, jifunze mafundisho ya neno la Mungu, kwa sababu ni dhahiri kwamba Mungu anazungumza nawe. Mwanatheolojia mmoja akasema, tunaposoma Biblia au tunaposikiliza mafundisho ya neno la Mungu, Mungu anakuwa anazungumza na sisi, lakini maombi ni sisi tunazungumza na Mungu. Of course hapo katikati kuna namna ambavyo lazima pande hizi mbili zitengeneze mechanism ya kuongea pamoja, kwa sababu haina maana upate nafasi ya kwenda kuongea na Mungu, hatuna nafasi ya kumpa yeye nafasi ya kuzungumza na sisi, inakuwa ni kama pia haina maana. Kwa hiyo kwenye somo langu la leo ninataka nisisitize umuhimu wa kujifunza kuomba kupitia neno la Mungu. Waebrania 4 mstari wa 12 inasema, kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Anasema neno hili ni jepesi kuyatambua mawazo ya wanadamu. Katika Yakobo 5:16 Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Okay? Ninataka niunganishe haya mambo mawili yaweze kutusaidia katika swala zima la kuomba kupitia neno la Mungu. Unapoomba unaweza ukashangaa wakati mwingine katika hali ya kibinadamu. Unaweza ukajishangaa Kwamba unaanza kujiuliza, hivi ninachokifanya ni sahihi? Kiko sawa? Yaani unaweza ukawa unajiona kama uko peke yako, na kama hujui, hata wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo wenyewe walichukua muda mrefu tu kukaa na Bwana, lakini unajua kuna wakati walimfuata wakamuuliza, Bwana, tufundishe sisi kuomba. Inawezekana na wenyewe ilifika mahali wakajiona kana kwamba hivi wanachokifanya kiko sahihi, hivi move yao ya kumtafuta Mungu iko sahihi. Inawezekana na wenyewe walifika mahali wakafikiri hivyo, lakini ninataka asubuhi ya leo utafakari na mimi maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiyatafakari maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, unakuja kukigundua kitu cha ajabu sana ndani yake. Ndani yake unakuja kuona mtu mmoja ambaye alikuwa na mahusiano ya karibu sana na Baba yake wa mbinguni, kiasi kwamba yeye anafika mahali anasema Yesu yeye hakuwa na uwezo wa kutenda neno lolote ambalo alikuwa hajamuona Mungu Baba analitenda. Anasema kwamba kwa maana yote ambayo alikuwa anayafanya, yote ambayo Baba alikuwa anayafanya, ndio mwana pia alikuwa anayafanya. Of course lilikuwa ni neno la kinabii akionyesha namna ambavyo yeye na Baba walivyo kitu kimoja na walivyodhamiria kudhihirisha kitu kimoja. Lakini ninachotaka kusema hapa ni nini? Unauona uhusiano wa ndani sana kati ya Baba na Mwana. Na huu ndio uhusiano ambao pia nilikuwa na utamani Mungu pia auachilie ndani yetu, kwamba tuwe na uhusiano wa ndani sana kati yetu na Mungu, tuwe na uhusiano wa ndani sana kati yetu na huyu Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu. Tukiwa na uhusiano wa ndani sana, ni rahisi kufunuliwa mambo mengi ndani yetu, kufunuliwa mambo makubwa ndani yetu ambayo Mungu anataka ayafanye kupitia sisi mahali popote. Yale ambayo Mungu anataka kuyafanya kupitia sisi, kupitia familia zetu, koo zetu, jamii zetu, mitaa yetu, makundi yetu ya maombi, makundi yetu ya uinjilisti, tukiwa na mahusiano ya ndani sana, na kuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anaweza kuyafanya haya mambo yawe dhahiri. Mtume Yakobo anatumia lugha moja akiwa anazungumzia jambo hili. Anazungumza jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anatamani sisi tuwe na mahusiano ya ndani sana. Kwenye Yakobo 4 mstari wa 5 anasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Kimsingi, mpendwa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu anatuonea wivu kwa kiwango kikubwa sana ndani yetu. Anatamani tuwe na mahusiano ya ndani sana ndani yetu. Tukiwa na mahusiano ya ndani sana na huyu Roho Mtakatifu, kuna uwezekano wa 100% kuyatumia mafunuo ya neno lake, kututumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kututumia kwa namna ya ishara, miujiza na maajabu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Roho Mtakatifu anayetuonea wivu ndani yetu anaweza. Kwa hiyo hili ni moja ya jambo ambalo tutaenda kuliombea leo. Hebu tumuombe Mungu atusaidie tuishi maisha ya ukaribu na ambayo yatakuwa tutaweza kumjua huyu Mungu kwa ukaribu sana. Nadhani kesho nitagusia jambo hili, jinsi ambavyo tunaweza tukaomba kupitia maandiko, lakini leo ninataka mojawapo ya ombi pamoja na maombi yetu yale manne ya msingi, ninataka tutembee katika jambo hili, tumwambie Mungu, Roho Mtakatifu atusaidie tuwe na mahusiano ya karibu na yeye, aweze kutusaidia kutembea kwetu kukawe kwa neema kabisa, ukimdhihirisha Mungu katikati yetu. Ninatamani sana jambo hili Roho Mtakatifu aweze kutusaidia ili tuweze kuweza kuibuka na ushindi katikati ya jambo hili. Na kabla hatujaenda kwenye maombi yetu, ninatamani sana niombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwenye safari hii ya maombi ya siku 40, sitamani wewe mpendwa wangu maombi haya yakupite hivi hivi. Ninatamani utengeneze mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu.
Ninatamani utengeneze mahusiano mazuri. Wewe unajua nafsi yako inakushuhudia mahusiano na Mungu yakoje, mahusiano yako na Roho Mtakatifu yakoje, mahusiano yako na Mungu aliye hai yakoje. Ninataka niweze kuomba kwa ajili yako, uweze kutengeneza mahusiano mazuri na huyu Mungu, uweze kutengeneza mahusiano mazuri na huyu Mungu. Kwa hiyo ninataka niombe na wewe ambaye unasema kwa kweli mimi mahusiano yangu na Yesu katika mwaka huu yamekuwa ni mabaya, na ninataka leo nitengeneze na Bwana, nipokee neema ya wokovu, nitubu uovu, makosa na dhambi. Ninataka niombe na wewe. Kama uko tayari, sema pamoja nami sala hii. Sema: Ee Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, lakini siku ya leo ninaungama uovu wangu mbele zako Bwana, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala maisha yangu yote, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Kwanza hongera, hongera kwa kutengeneza na Bwana. Maisha yetu kumtumikia Mungu hapa duniani, hili ni jambo la msingi sana, kutengeneza na Mungu, kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Na hili Mungu analiona kwa picha ya kinabii kwamba mwenye dhambi mmoja anapotubu, mbingu huwa zinafurahi kwa ajili yake. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kufanya maamuzi haya sahihi kabisa siku nzuri ya Jumapili ya leo. Na mimi nitaenda kukuombea. Kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lolote lililo karibu na wewe. Watu wanapokutanika kuomba na kumtafuta Mungu, nenda mwambie mchungaji, mimi nimeamua kutubu, ninataka nimtumikie tena Yesu, na Mungu atakupa neema ya kuweza kukutanika pamoja na watakatifu wengine. Acha niombe kwa ajili yako mpendwa wangu, acha niombe kwa ajili yako, na unaweza ukaungana pia nasi katika maombi haya. Wewe pia ambaye unatamani kupokea neema ya uponyaji, maombi haya ya siku 40 sitamani ya kuache hivi hivi. Umekuwa ukiumwa, taka Mungu wetu ali hai, na ni mapenzi yake aweze kukufungua na kukuweka huru na kukuponya kabisa. Wewe ambaye ni mgonjwa, weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, ninapenda kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya mtoto wako huyo ambaye ametubu mbele zako. Mbingu huwa zinafurahi sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu anapotubu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyo ambaye amekubali kutubu. Ninamuinua mikononi mwako, Mungu wa rehema zote. Ninaomba Baba wa rehema, umuoshe na kumtakasa kwa damu yako, umsafishe kwa damu yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kumsaidia ili aweze kukutumikia vyema, ili aweze kutembea nawe katika mahusiano yake nawe Bwana. Umsaidie Mungu wangu. Ninamwombea neema ya kwamba Bwana wewe ukaendelea kumsaidia siku zote za maisha yake aweze kukutumikia wewe. Baba, ninakutukuza. Sante pia kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anasema ni mgonjwa, ameweka mkono wake kifuani katika jina la Yesu, sawasawa na imani yake. Baba, ninaomba apokee neema ya uponyaji wako. Mkono wako haujapungua hata ushinde kuponya. Mkono wako haujapungua hata ushinde Mungu kuweka huru. Mkono wako haujapungua hata Bwana ushinde kumhudumia mtoto wako. Na mimi ninamwombea kwamba mkono wako wenye nguvu Baba ukapate kumhudumia, kwamba mkono wako wa neema Kristo ukamweke huru, kwamba mkono wako wenye nguvu ukamponye Bwana katika ugonjwa huu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako Mungu yote yanawezekana. Basi ninaomba ukamtendee mema, ukamponye na kumweka huru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya siku yetu nyingine ya 12 ya mfululizo wa maombi yetu haya. Baba, tunakuja mbele zako, unatujua vyema, unajua jinsi tulivyoingia na kutoka katika mwaka huu, unajua jinsi ambavyo tumeenenda Bwana, unajua jinsi ambavyo hatujaweza kusimama kuwa waaminifu kabisa katika mwaka huu kulitumikia kusudi lako. Mungu wa rehema zote, kama kanisa lako tunaomba Baba uturehemu, kama watoto wako tupendao tunaomba Mungu wa mbinguni uturehemu, utuwezeshe Bwana, ututakase Mungu, kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema zote, tusaidie Mungu kulisimamia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Nami ninauliza neema Bwana kwa ajili ya siku yetu ya 12 ya mfululizo wa maombi haya Jumapili ya leo. Mungu wa neema yote, tangulia mbele yetu, tuuone utukufu wako, tuione nguvu yako, tuione matendo yako makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini pia Baba, tunakushukuru, tumeuona mkono wako ukitembea nasi mwaka huu, tumeona matendo yako makuu Bwana, tumeziona nguvu zako, tumekuona Mungu ukisamehe. Wewe si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Tumekuona Mungu ukiturehemu mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Kama wewe Bwana ungehesabu makosa yetu, nani angesimama mbele zako? Lakini Mungu, tumeuona mkono wako ukitenda mambo makuu katika mwaka huu. Tumekuona Mungu ukitenda mambo makubwa na ya ajabu katikati yetu katika mwaka huu. Hivyo tunakushukuru. Pokea shukrani za vinywa vyetu Baba, maana ndiwe Mungu ambaye umetenda. Na hivyo ninakurudishia sifa, heshima na shukrani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninasema asante. Basi tembea nasi Jumapili ya leo kwenye makusanyiko yetu yote Baba, ninaomba utukufu wako ukapate kuonekana katika kila kanisa, watoto wako wanapoenda kukusanyika katika roho na kweli, Mungu ukapate kutukuzwa. Uhimidiwe Bwana, unayofanya mambo makubwa na ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa Bwana, Mungu akubariki, na ninatamani kupata shuhuda kama kuna kitu Mungu ametenda juu yako kupitia maombi haya. Tutafurahi tukipata ushuhuda. Namba zangu ni 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yote Shagiro. Mungu aliye hai na
Mtakatifu.